Was this thing done in a good way, in a correct way, in a lawful way? Yeah? Guys, vitu zingine tunaangalia sawa. Hajakuja hivyo na ubaya ati amefuata tu mtaratara jinsi inavyofaa kwenda.
I think, yes, I think at some point we really need to learn and observe whatever is happening.
Hakuna.
Unaona chenye kinafanyika huko juu kinafanyikia Rigathi Gachagua hivyo. What about the unordinary? Yeah, an ordinary person who maybe has got a case somewhere, mwenye ana depend on that justice with zero money.
And there are there people who does that. Kuna mtu unaenda tu unapeleka tu kesi pale and then you just sit. You're waiting to be called. You never be called. Utakuja pigiwa hata baada ya mwaka moja. Na hata ukienda pale hakuna kitu unaenda kufanya. Hakuna wanasikiza ule wanakusikiza hapo wanasema endeni mtarudi tena. Tena mkae ndio tena muitwe. That's why I tell you that our judges, our lawyers, our whoever they are, sometimes ni kama sijui huwa wanachoka ama sijui ni pesa tu ndio wanataka. Sielewi, they never do what they supposed to do in a good way. Yaani mtu anaona hii mshahara napata ni kama haitoshi, wacha nichukue hongo ndio at least isonge, so that you can make this person win or you can make this person fail because of money. Pesa ni makaratasi.
Kuna swali lenye niliuliza mara ya kwanza na bado nitaendelea kuuliza hadi kwa mwenye maybe tuko pamoja na hii live sahi achangie kama maybe anaweza. Whoever is watching us, what do you really think will happen if Rigathi Gachagua his case, yes, if Rigathi Gachagua's case will come with a positive response whereby maybe they could conclude that this guy was not impeached in a rightful way? Can we assume that the current deputy president, Kithure Kindiki, is in office illegally? And if yes, what will happen? Will he march out? Are we going to expect that guy to march out, or are they trying to postpone these cases so that that guy could just be there in that office for the 5-year term?
Atakuwa tu hapo for the 5-year term. Why? Hata mfanye nini? Ruto hatakubali aende tu hivyo. How will you go and take him out? Kindiki can decide and go. Kindiki ni muoga. Anasema wacha tu niende, sitaki story, sitaki drama, sitaki yeye atoke tu kwa ofisi aende. Akae huko kando asikizie huko. But the president will not allow it to happen. Sio hivyo tu rahisi venye watu wanafikiria, by the way. Si rahisi. Unajua unaweza kaa hivi ufikirie ule akishinda kesi, anatoka hapo, anachukuliwa na majaji, anapelekwa pale kwa ofisi, anapewa vitu zake, kazi inaendelea. Mwenyewe mnaona kazi itaendelea? Kuna kazi itaendelea hapo, sasa ndio tutakuwa tumeamsha vita mali ilikuwa imelala. There is no work that will these people do. Because itakuwa ni fight after fight, fight after fight. Hakuna kitu watakuwa wanasaidiana. Huyu atakuwa zake, huyu ako zake because of a grudge. Huh? Do Kenyans want to see this? No. At our president and our DP, our sikizani, they're in bad terms. How?